Wakorintho wa pili 3:17. Malo kasonda riamando. Wakorintho maloka soka tande yandama. Karibu sana, Mungu awabariki. Kama wewe ni mgeni umepewa karibu. Usiende ukisema ya kwamba kila siku wanaombanga. Hapana, it is today only. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 3:17. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Amen. Basi Bwana ndiye Roho, mahali Roho Mtakatifu wa Bwana alipo, hapo ndipo kuna uhuru. Amina. Tuunganishe na Isaya 59 verse 19. Isaya 59 verse 19. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuanzia magharibi watu wataliogopa jina la Bwana, na kuanzia mawio ya jua watauheshimu utukufu wake. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kumshinda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 66 mstari wa 3. Nataka tuombe. Zaburi 66 mstari wa 3. Makaraboshandari amani. Zaburi 66 mstari wa ngapi? Wa 3. Umefika hapo? Tukimbie katika Biblia haraka haraka. Zaburi 66 mstari wa ngapi? Wa 3. Nataka tuunganishe maandiko yote haya na tulitie jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 66 mstari wa 3, huyu wa 3. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwambieni Mungu jinsi gani nguvu zako zatisha. Kwa wingi wa nguvu zako maadui zako watajisalimisha mbele yako. Amen. Mwambieni Bwana jinsi nguvu zako zafanyaje, zatisha. Kwa wingi wa nguvu zako maadui zako watafanyaje? Watajisalimisha kwako katika jina la Yesu. Nataka tuombe asubuhi ya leo, tumwambie Roho Mtakatifu ya kwamba tunakupa nafasi katika uombezi wa siku ya leo. Tunakupa nafasi katika uombezi wa siku ya leo. Sema amen. Tumwambie kwamba tunafanyaje? Tunakupa nafasi katika uombezi wa siku ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba yeye mwenyewe atawale maombi yetu, yeye mwenyewe ahusike katika maombi yetu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, ni kuongoze katika ombi hili. Makashandara ya mando maloka sondari ya mando. Sema, Roho Mtakatifu wa Bwana, zamisha moyo wangu katika kisima cha maombi. Roho Mtakatifu wa Bwana, zamisha moyo wangu katika kisima cha maombi. Tumia ulimi wangu, tumia maneno yangu, tumia mawazo yangu, tumia mwili wangu, uvifanye kuwa silaha, uitumie kupinga ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Tumia ulimi wangu, tumia maneno yangu, tumia mawazo yangu, tumia mwili wangu, uvifanye kuwa silaha ya kupinga ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, niinue juu sana, nibebwe na nguvu zako, nibebwe na nguvu zako katika maombi ya siku ya leo. Unisaidie, unipe udhaifu, unisaidie, unipe nguvu zako zipite udhaifu wangu, udhaifu wowote ambayo niliyo nao, kwa uwezo wa nguvu zako nibebe juu ya udhaifu huo, nibebe juu ya udhaifu ambayo nimekuja nao, nibebe juu ya udhaifu ambayo nimetumiwa na nguvu za giza ili nishindwe kuomba katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, be present katika maombi ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, be present katika maombi ya siku ya leo.
Niweke huru roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, mawazo yangu, nyumba yangu, kazi yangu, elimu yangu, huduma yangu. Ninaomba uhuru wako katika jina la Yesu. Inua sauti yako tuombe katika jina la Yesu. Mande raboshaka tariamaka taya ilabosha riamanda rabosando leka manda rabokota riamaka taya. Roho Mtakatifu wa Bwana, zamisha roho yangu katika visima vya maombi. Zamisha roho yangu katika visima vya maombi. Tafuta nafasi ya kuomba, tafuta nafasi ya kuomba. Usiwe limited katika jina la Yesu. Unaweza tembea katika nyumba hii, unaweza piga magoti katika nyumba hii, unaweza kufanya kile ambacho unakisikia kufanya katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana aizamishe roho yako katika visima vya maombi. Hata wale ambao mnatufuata katika mitandao, haijalishi na drive, haijalishi unafanya kazi, haijalishi uko nyumbani au uko njiani unatembea, inua sauti yako tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashakataya ande maneka toriamando yakarabosaka tariamande akarababababa yakarabashandariamakataya yatotamanderebokotaria. Waombezi, ndio nafasi yetu ya kuomba. Nena kwa lugha kama unaweza, nena kwa lugha. Wale ambao mmejazwa katika lugha, nena katika lugha, katika jina la Yesu Kristo. Kama bado haujajazwa, ongea kwa lugha yako katika jina la Yesu. Kama wewe ni Mjaluo, omba katika Kijaluo. Kama wewe ni Mbukusu, usijiwe kuomba katika Kibukusu. Kama wewe ni Mkalenjin, usijizuie kuomba katika Kikalenjin. Jehova anasikia lugha zote, anasikia ndimi zote. Mwambie Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, zamisha roho yangu katika visima vya maombi, zamisha roho yangu katika visima vya maombi. Unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa mshirika. Hii ni yetu sisi sote katika jina la Yesu. Hakuna yeyote aliitwa kuhubiri na mwenye ameitwa kuomba. Anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Uwe tajiri omba, uwe masikini omba, uwe na kazi omba, uwe hauna kazi omba, uwe na ndoa omba, uwe bado hujaoleka omba, katika jina la Yesu. Haijalishi kile unachokitafuta ulikipata ama bado, wewe omba katika jina la Yesu. Anasema kwa wingi wa nguvu zake katika maisha yetu, maadui zetu watanyenyekea chini yetu, watanyenyekea chini yetu. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana aizamishe roho yako katika wingi wa nguvu, aizamishe roho yako katika visima vya maombi katika jina la Yesu Kristo. Akarabashakataya yatotamandarabo eremanekatondarua akarabushakataya rikapandirebosando akarababababa rikakariamakataya yaturiamandarabu ekarababababa. Roho Mtakatifu wa Bwana, inua sauti yako, mwambie atumie maneno yako, atumie maneno yako, atumie ulimi wako, atumie mawazo yako, atumie mikono yako, atumie miguu yako, atumie macho yako, hata mwili wako, avifanye kuwa silaha ya kupinga ulimwengu wa giza, avitumie kama silaha ya kupinga ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akarabashakataya ekatoria mandarabo. Nahitaji kuona mtu akiomba, nahitaji kuona mtu akiomba katika jina la Yesu Kristo. Chachamaa katika maombi, jitoe kuwa muhanga katika maombi, jitoe kuwa muhanga katika maombi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu wa Bwana aitumie roho yako, atumie mwili wako, atumie macho yako, atumie mikono yako katika jina la Yesu. Vifanyike kuwa silaha katika ulimwengu wa giza, vifanyike kuwa silaha katika ulimwengu wa giza.
Makarabashandaria manderebo yakoroboshe katuria makataya yatotamandarabosaya eremanekatoria mando ekaroboshekatoya yakarabasandaria yatotamanderebokotaria akarababababa yakarabashakatayanama. Anasema wakati Ibilisi atakuja kama mafuriko, the Spirit of God shall raise a standard against him. Let today the Spirit of God raise a standard in our life in the mighty name of Jesus. The power of God, acha iongezeke, acha iongezeke katika maisha yako, roho yako ijawe nguvu za Roho Mtakatifu tena katika jina la Yesu. Nguvu za uombezi, nguvu za utakatifu, nguvu za utumishi, nguvu ya kuyatenda mapenzi ya Mungu iongezeke ndani yako, iongezeke ndani yako, iongezeke ndani yako, iongezeke ndani yako. Manabii wapate sauti tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wainjilisti wapokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba vijana wanaweza anguka, wazee wanaweza zimia, lakini wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, watavikwa nguvu mpya, watapaa juu kwa bawa kama tai, watapaa juu kwa bawa kama tai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu achochee roho yako, acha Roho Mtakatifu achochee roho yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akarabashakatayanama akarabasandaria makataya yakorobokotariamana erimanekatoriamando ekaroboshekatoya yakoroboshandaria ekarababababa ekakoria makatayanama yakarabashandaria makataya. Kama maadui wananyenyekea kwa nguvu za Mungu zilizo ndani yako, inamaanisha ukosefu wa nguvu za Mungu ndiyo nguvu za maadui wako, ndiyo nguvu za wale wakupingao. Tunatangaza mchana wa leo, acha nguvu za Mungu ziongezeke ndani yetu, acha nguvu za Mungu ziongezeke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. There is a power of God, there is a power of God. Akarabashandariamana ikakoriamakataya. Usizubae, usizubae, ikarabashekaturiamando ikarabashakatariamakataya akarababababa ikakariamakataya. Tunafufuliwa leo, vipawa zilizozimwa zinapata sauti tena, nguvu za Bwana zilizonyamazishwa zinapata nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashakataya. Neno la Bwana linasema amukeni, ewe usinziaye, utoke katika umauti. Leo tunaamuka, leo tunaamuka, leo tunaamuka. Kila usingizi wa kipepo, kila uvivu wa kipepo, leo tunaamuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akarabashakataya ekatoria mandaria yakarababababa na mauti cha kwanza ekarabashandaria mando ekatondaria makataya yakarabashakataya. Kila usingizi wa kipepo, kila usingizi wa kipepo, kila uchovu wa kipepo, kila udhaifu wa kipepo, kila magonjwa ya kipepo, kila visingizio za kipepo, leo tunajinasua, leo tunajinasua. Nguvu yote ya giza ambayo imenasa roho yako, ambayo imenasa utumishi wako, ambayo imenasa nguvu za Mungu katika maisha yako, ili zisitende kazi, tunajinasua leo, tunajinasua leo, tunajinasua leo kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana. Ekarabashakataya. Yakaraboshandaria mandeyanama yakarabashakataria makataya. Holy Spirit of God, be present in this service, be present in this service. Holy Spirit of God, rikashakataria.
Mando, mahali ulipo, hapa ndipo kuna uhuru. Mahali ulipo kuna freedom. We ask your freedom. Holy Spirit of God, tunaiomba freedom yako katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, katika akili zetu, katika miili yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunadai freedom yako, tunadai freedom yako, tunadai freedom yako. Akabashakataya yakarabashandariamana. Inua sauti yako kwa jina la Yesu, tangaza roho ya uzito hauna nafasi kwangu, kila roho ya ugumu wa mwili hauna nafasi kwangu. Ninatangaza freedom ya kiungu, ninatangaza freedom ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashakataya yakarabusandariamana ikakariamakataya akarabababababa ikakariamakarabusaya oremanokatondaриamando. Inua sauti yako, omba katika jina la Yesu Kristo. Usinyamaze, usinyamaze. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, nena katika lugha, nena katika lugha. Hii ndio wakati, hii ndio wakati tusafiri katika viwango za Roho, tusafiri katika viwango za Roho. Paulo anashuhudia, anasema ya kwamba akasafiri katika mbingu ya kwanza, katika mbingu ya pili, hadi katika mbingu ya tatu, katika jina la Yesu Kristo. Let the power of the Holy Spirit ikusafirishe katika ulimwengu wa Roho, katika ulimwengu wa Roho, katika Mandarabashakatayanama iyakarabashakarabusaya iyatoria mandarabokotaria ekarababababa ekarababababa ikatoria makarabo ikatoria makarabo erimanokatondaria ekarabashakataya iyakoroboshendaria mando ekarababababa ikatoria makarabo iyatoria manderebosaya katika jina la Yesu Kristo, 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 tunaitangaza freedom, tunaitangaza freedom, tunaitangaza freedom. We declare freedom, we declare freedom, we declare freedom, we declare freedom katika jina la Yesu Kristo. Yeyote imeshikwa mateka na nguvu za magonjwa, we declare freedom today. Yeyote imeshikwa mateka na nguvu ya ushirikina, we declare freedom today. Yeyote imeshikwa mateka na nguvu za kichawi, we declare freedom today. Yeyote imeshikwa mateka na maagano ya wafu, we declare freedom today. Yeyote imeshikwa mateka na tabia za kipepo, we declare freedom today. Yeyote imeshikwa mateka na damu ya ukoo yako, we declare freedom today. Acha damu ya Yesu, acha damu ya Yesu itakase damu yako. Ekarababababa ikakaria makataya, chochote kilicho katika damu, chochote kilicho katika damu kinapigwa leo, kinapigwa leo, kinapigwa leo. Kila maagano ya uovu, kila maagano ya ushirikina, kila maagano ya majini, kila maagano ya mapepo katika damu yako yanashambuliwa leo, yanashambuliwa leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ekarabashakatayanama. In Jesus name we pray and believe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatuhubiri, tunaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hatuhubiri, tunaomba. So please usikae ni kama ulifika mbinguni. Bado tuko katika ulimwengu huu. Hayo matatizo yako katika maombi ndio yanatatuliwa. Hizo kesi zako zinatatuliwa katika maombi. Wenda we haujui kile ambacho kinafukuza mke wako, but today nguvu za Bwana zitadili nacho katika jina la Yesu. Katika maombi vifunguo zinaachia, katika maombi magonjwa yanaachia, katika maombi maagano ya ulimwengu wa giza Achia na roho yanakuachia kwa jina la Yesu. Roho yanakuachia kwa jina la Yesu. Maroho ya wenda wazimu, maroho ya vifafa na kuanguka yatatuachia leo katika jina la Yesu. Roho za umasikini zitatuachia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Shika Biblia yako, Isaya 8:10. Nataka tuombe tena very serious. Makarabashanda riamando. Isaya 8:10. Isaya 8:10. Wenye kusaidiwa watasaidiwa, na wewe na mimi tutaomba katika jina la Yesu. Isaya 8:10. Isaya 8:10. Nimekungoja wewe ufike. Neno la Mungu linasema ya kwamba wekeni mikakati yenu, lakini itashindwa. Narudia tena, wekeni mikakati yenu, lakini itafanyaje? Itashindwa. Kila mikakati yote ya ulimwengu wa giza ambayo walikaa chini wakatengeneza kinyume chako, tunaishinda katika maombi ya leo katika jina la Yesu. Kila mikakati yote imetengenezwa kinyume na ndoa yako, tunaishinda katika maombi ya leo katika jina la Yesu. Mikakati yoyote ambayo wamekutengenezea katika kazi ya mikono yako, ambao wamekutengenezea katika elimu ya watoto wako, ambao wamekutengenezea katika mwili wako, wakisema ya kwamba jinsi mama alikufa na kansa, hata wewe unakufa na kansa. Hiyo mikakati tunaisambaratisha leo katika maombi ya siku ya leo katika jina la Yesu. Ndiyo maana Isaya 8:10 anasema ya kwamba wekeni mikakati yenu, lakini itashindwa. Fanyeni mipango yenu, lakini haitafanikiwa, kwa maana Mungu yu pamoja nasi katika jina la Yesu. Tuinuke kwa miguu yetu. Leo nataka tuombe. Ningekuwa na uwezo ningewanyang'anya hizi viketi zote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaraboshanda riamando lako riamanda rabosando. Mimi nataka niombe maashas watutolee hizi viketi, wabakishe kiketi cha mumama ambaye ni ana mtoto ama ni mjamzito ama ni mkukaa na mkuhu sana, katika jina la Yesu. Hizi viketi ziwekwe huko nyuma. Tunataka kuomba leo. Hizi viketi ziwekwe huko nyuma. Tunataka kuomba leo. Baki na hizo viketi ziwekwe huko nyuma. Tunataka Francis, weka hiyo suti hapa. Tunataka kuomba leo. Tunataka kuomba leo. Lazima ulimwengu wa giza utuachie kwa jina la Yesu. Lazima ulimwengu wa giza utuachie katika jina la Yesu Kristo. Lazima ulimwengu wa giza utuachie. Wekeni huko nyuma. Tukimaliza maombi ibada imeisha katika jina la Yesu. Makaraboshanda riamando labosha riamakarabosaka taya ande maneka toriamando rebosando lebedemako toriamakarabosaka taya ande maneka tonda riamakarabosa enama shakara. Weka kwa hii meza Wiseman, weka kwa hii meza, weka kwa hiyo meza, don't worry. Labosha riamakarabosando leka tonda riamakarabosaka taya leka manika toriamando rebosando yano shemenekete riamanda rabosando. Leo tunataka kuomba katika jina la Yesu Kristo. May the Spirit of God ignite your spirit today katika jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu wa Bwana achochee roho yako katika jina la Yesu. Wengine kuna mambo mnapitia katika ndoa, hamjawahi jua ni kitu gani kinakupitisha. Wengine kuna magonjwa mnapitia katika familia, hamjawahi jua sababu yake ni ipi. Wengine mnapigana na tabia za kipepo, hamjawahi jua sababu yake ni ipi. Leo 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 tutaijua sababu katika jina la Yesu. Kama mumeweka vitu huko nyuma, nataka uinue mikono yako juu, nataka uinue mikono yako juu, weka mikono yako miwili juu. Maasha utusaidie, pasiwe mtu atatoka na kibeti bila kuangalia kama ni yake. Mtusaidie maasha mandaraboshaka tariamando. Weka mikono yenu juu, weka mikono yako mbili juu, weka mikono yako mbili juu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu initangulie, ninaiachilia damu ya Yesu.
Initangulie mwezi huu wa nane, ninaiachilia damu ya Yesu initangulie. Sema kwa ujasiri, sema kwa jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu initangulie mwezi huu wa nane, iharibu, ivunje, ibomoe, isambaratishe, itengue na itete na kila agano la uovu, agano la mashambulizi, agano la uharibifu, agano la mgawanyiko wa familia, agano la ugumu wa maisha na ugumu wa kazi na ugumu wa kifedha, agano linaloweka baraka zangu mbali, agano linaloweka baraka zangu mbali, agano la matukio mabaya, katika jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu initangulie mwezi wa nane, initangulie mwezi wa nane, itete na kila agano, ibomoe kila agano, isambaratishe kila agano, ivunje kila agano, iharibu kila agano. Inua sauti yako tuombe hivyo katika jina la Yesu. Lakariamando, kama unaweza weka mikono yako, tumia mikono yako katika maombi, tumia mikono yako katika maombi, piga mikono, piga makofi wakati tunaomba ya kwamba katika jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu. Tumia mikono yako kupiga makofi wakati tunaomba. Anasema mikono yetu ataigeuza kuwa panga katika shingo za waovu katika jina la Yesu. Tumia mikono yako wakati unaomba ya kwamba Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ninaiagiza, ninaiagiza damu ya Yesu, ninaiagiza damu ya Yesu, ninaiagiza damu ya Yesu initangulie mwezi wa nane, initangulie mwezi wa nane, initangulie mwezi wa nane. Inua sauti yako kwa jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu. Mahali watoto wangu wako, mahali ndugu zangu wako, katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu, katika nyumba ya ndugu zangu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu. Mahali ninapofanyia kazi, mahali ambapo nimeolewa, mahali ambapo nimeoa, katika jina la Yesu. Mahali nimenunua shamba, ninaiachilia damu ya Yesu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Hata nyinyi mko kwa mitandao, tunaiachilia damu ya Yesu. Mahali umeolewa, mahali umeweka kazi, mahali duka lako lipo, mahali watoto wako wanasoma, mahali umejenga nyumba, mahali umefungua, tunaiachilia damu ya Yesu ikutangulie mwezi wa nane, ikutangulie mwezi wa nane, ikutangulie mwezi wa nane, ivunje kila maagano, itengue kila maagano, ibomoe kila maagano, iharibu kila maagano, isambaratishe kila maagano, maagano yote ya uovu yanayoleta mateso, yanayoleta kuharibika kwa ndoa, yanayoleta ugumu wa kifedha, yanayoleta kuharibika kwa mimba, yanayoleta vifo za mapema, tunayatengua leo, tunayatengua leo. Kila maagano yanayozuia watu kuokoka, kila maagano ya ulevi, kila maagano ya uzinzi, kila maagano ya usharati, kila maagano ya uvutaji wa bangi, kila maagano ya umasikini, ya kufilisika, unapata pesa zikusaidii. Hayo maagano tunayavunja leo. Maagano ya kutozaa, maagano ya kutozaa, maagano ya kutozaa yavunjike leo. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Akarababababa ikatariamakataya iyakarabashandariamando ekarabashakataya. Labashakatandariamando, labashakatandariamando. Nataka kuona moto wakichachamaa katika maombi kwa jina la Yesu, ya kwamba damu ya Yesu ikutangulie mwezi wa nane, ikutangulie mwezi wa nane, ikutangulie mwezi wa nane, iharibu, ivunje, ibomoe, isambaratishe, itengue na itengue, itengue, itengue kila agano la uovu, kila agano la mashambulizi, kila agano la uharibifu, kila agano la migawanyiko ya familia, kila agano la ugumu wa maisha, kila agano la ugumu wa kazi, kila Agano la ugumu wa ndoa, kila agano la ugumu wa afya, kila agano linaloweka baraka yako mbali na maisha yako, kila agano la matukio mabaya, acha liharibike leo, acha liharibike leo, acha liharibike leo na damu ya Yesu Kristo, acha liharibike leo kwa damu ya Yesu Kristo. Pray with passion, pray with passion in the name of Jesus. Vunja kila maagano, sambaratisha kila maagano, vunja kila maagano, haribu kila maagano katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akarababababa ikakariamakataya. Ni faida yako mpendwa, ni faida yako mpendwa, hiyo matabu ya ndoa, hizo tabu za ndoa, hiyo kuchanganyikiwa wakati pesa zinakuja wengi, wakati pesa haipo mnakuwa na amani kwa jamii, lakini pesa ikiingia migawanyiko inaanza. Hayo maagano ya migawanyiko ya kifamilia tunayavunja leo, tunayavunja leo, tunayavunja leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akarababababa ikakariamakataya iyakarabashandariama ikabandibabo ikaponamandibabo ekarabashakataya ekarabashakataya. Wengi mmetoa sadaka ili wazee waokoke, wengi mmetoa dhabihu ili wazee waokoke. Leo tunawaombea, leo tunawaombea kila maagano ambayo yamewashikilia, kila maagano ambayo yamewashikilia iharibike leo, iharibike leo, ivunjike leo, isambaratike leo, ikatike leo, iharibike leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako, omba with passion, omba with passion in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila maagano ya kutooa, kila maagano ya kutoolewa, kila maagano ya kuchelewa kuzaa, kila maagano ya kutoa mimba na kuacha mimba, kila maagano yatakapotea iharibike leo, iharibike leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano ya kudhulumiwa, maagano ya kunyang'anywa ulichotolea jasho katika jina la Yesu Kristo, maagano ya kuibia ulichotolea jasho kwa damu ya Yesu Kristo iharibike leo, iharibike leo. Maagano yote mabaya yanayovunja mahusiano, yanayovunja mahusiano, tunateta nayo, tunateta nayo, tunateta nayo. Acha damu ya Yesu Kristo itete na kila maagano ya uovu, acha damu ya Yesu Kristo itete na kila maagano ya ushirikina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iingie mahali umezaliwa, iingie mahali umelelewa, iingie mahali umenunua shamba katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name we pray and believe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu mazuri. Wamama tuweke vigeregere, tuweke shangwe na nderema, tuweke shangwe na nderema. Haleluya! Maagano yamevunjika leo katika jina la Yesu. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Kama unaweza rukia Bwana, unaweza rukaruka mbele za Bwana. Haleluya! Nasema pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Kwa shangwe na vigelegele, kuna kuta zinaanguka, kuna maagano yanavunjika, kuna maagano yanasambaratika katika jina la Yesu. Haleluya! Rabosaka tayanamandi. Andika na kusomea, ama kama uko na Biblia karibu soma. Waebrania 1:14. Neno la Mungu linasema, je, malaika wote si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakayorithi uokovu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika wote ni viumbe wa rohoni wanayetumika kwa ajili ya kuwatumikia wale ambayo wamerithi uokovu. Leo malaika wa Bwana watakutumikia kwa jina la Yesu.
Nasema leo malaika wa Bwana watafanya kazi kwa ajili yako, watapigana na kile kinachopigana na wewe, watabomoa kila maagano yamejengwa kinyume chako kwa jina la Yesu. Nataka niambie mtu mahali hapa, kile ambacho kimeshinda nguvu zako hakitashinda nguvu ya malaika. Kile ambacho kitashinda malaika hakitashinda Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Oh my God, ninatangaza leo unatoka kwa hiyo jela, unatoka kwa hicho kifungo, unatoka kwa hiyo utumwa katika jina la Yesu. Pea watu watano high five, uwaambie ya kwamba kilichokushinda malaika wanakiweza, kilichoshinda malaika Roho Mtakatifu anakiweza. Pea watu watano high five, waambie kwa ujasiri ya kwamba kilichokushinda maidia malaika wanakiweza leo, kilichoshinda malaika kwako Roho Mtakatifu atadili nacho leo katika jina la Yesu. Pea watu watano high five, inatendeka kwa jina la Yesu, inatendeka kwa jina la Yesu. Kilichokushinda wewe malaika watakishinda, kilichoshinda malaika Bwana atakifanya, Roho Mtakatifu atakifanya katika jina la Yesu. Ninaona vitu vikitendeka leo, ninaona utumwa ikiisha leo, ninaona vifungo vikikatika leo, ninaona magonjwa yakipona leo, naona masikini ikikimbia leo, naona magonjwa yakitoroka leo, naona roho za migawanyiko zikitoroka leo katika jina la Yesu. Sema amina. Tena, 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 sema tena, sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mandarabo. Joshua chapter 1 19 to 23. Joshua chapter 1 19 to 23. Nataka tuombe ombi hili. Makoraboshaka tayanamando. Joshua chapter 7 verse 1. Sorry, Joshua chapter 7 tuanzie verse 1 alafu turuke tusome 19 to 23. Narudia, Joshua chapter 7 verse 1 turuke tusome 19 to 23. Sema amen. Wewe nifate, sitaki tuombe maombi ni kama tunabahatisha. Hapana, tunaomba by the word of God. Sema amen. Leo ulimwengu wa giza watalia. Usishangae ukitoka hapa unaona aliyekwambia bayo ukikuja ibada unakuja amenuna. Usishangae, kuna vitu zinafanyika mahali tumetokea katika jina la Yesu. Sema amen. Joshua verse 1 anasema, lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akan, sema Akan. Sema Akan. Akan mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alivichukua baadhi ya hivyo vitu. Hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vita ambavyo zilikuwa zimewekwa wakfu mbele za Bwana, naye Akani akaziiba. Duno ya kwamba ndoa za wengi, neno kuweka wakfu inamaanisha kutenga kitu kwa ajili ya makusudi fulani. Neno kuweka wakfu inamaanisha kuseparate kitu katikati ya zingine, unazitenga kwa sababu ya makusudi fulani. Lakini neno kuweka wakfu ni kutakasa kitu, ni kuombea kitu kwa sababu ya makusudi fulani. Sasa wengine, ndio maana Biblia inasema ya kwamba kabla haujazaliwa alikujua kwanza, alijua utakuwa nani, alijua utaoleka kwa nani, alijua utafanya kazi wapi. But kuna kina Akani wamechukua ile kazi yako ambayo Bwana aliiweka wakfu kwa ajili yako wakaifanya kuwa yao. Kuna kina Akani wamechukua ndoa ambayo Bwana ameiweka wakfu kwa ajili yako wakaifanya kuwa yao. But today watairejesha kwa jina la Yesu. But today watairejesha kwa jina la Yesu. Chochote kilicho chako ambacho kilichukuliwa tunakidai katika maombi ya leo, tunakidai katika maombi ya leo. Afya yako tunaidai, kazi yako tunaidai, watoto wako tunawadai, akili zao tunazidai, ushindi wako Promotion yako tunaidai katika jina la Yesu. Lazima leo tunadai chochote kina Akani wamechukua kilicho chetu katika jina la Yesu. Pia mwenzako high five, mwambie kilicho chako kinarejeshwa leo. Mwambie tena kilicho chako kinarejeshwa leo. Mwambie yale ambayo yalichukuliwa kwako yanarejeshwa leo. Kina Akani wanashikwa mateka, kina Akani wanashikwa mateka katika jina la Yesu. Nisikie mtu akisema amina. Tena tena tena, mara ya saba tena, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sasa ona verse 19. Sasa tuteremuke hapo, ndipo sasa utaona habari halisi. Hiyo verse 19 to 23 usikie sasa. Anasema ndipo Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, mtukuze Bwana Mungu wa Israeli, nawe ukiri kwake, uniambie ni nini ulichotenda, usinifiche. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo, waganga watakiri mahali walificha vitabu za watoto wako. Waganga watakiri mahali walificha pesa yako. Nasema waganga leo watakiri mahali walificha promotion yako kwa jina la Yesu. Anamwambia Joshua Akani ya kwamba kiri bila hofu, naambie bila uoga, ulificha wapi vitu hivi? Angalia verse 20. Akani akamjibu Yoshua, ni kweli nimetenda dhambi dhidi ya Bwana Mungu wa Israeli. Hili ndilo lililofanyika. Aha, lilifanyika nini? 21. Nilipoona katika nyara joho nzuri la kutoka Babeli. Joho nini nzuri? In other words, kazi nzuri. Wakati maenemy wanaona kazi yako ni nzuri, wakati wanaona ndoa yako ni nzuri, wakati wanaona huyo mzee ni mzuri, wanaamua kumharibu. Wakati wanaona mtoto wako ni mzuri katika performance ya elimu, wanaamua kuharibu akili zake. Wakati wanaona duka lako ni nzuri linazalisha kila ukuchao, wanaamua kukufungia makastoma. Naye anasema ya kwamba nilipoona joho nzuri kutoka Babeli, nilipoona joho nzuri la kutoka Babeli, shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu ya uzito wa shekeli 50, nikavitamani na nikavichukua. Tazama, vimefichwa ardhini ndani ya hema langu pamoja na hiyo fedha chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ameiba nguo, ameiba vitu. Nini maana ya joho? Joho ni vazi. Wengi wenu leo kuna manguo mlipoteza kwa manyumba, hamjui alienda wapi. Nataka nikwambie, waganga na wachawi wanaweza chukua mavazi ya watoto wako. Waganga na wachawi wanaweza chukua makucha ya watoto wako. Waganga na wachawi wanaweza chukua pesa yako. Wengine wanaomba shilingi 10 na shilingi 5, sio kwa sababu wajisaidie, ni ili wazizike mchangani. Na wakati wanazika, wanasema ya kwamba tunazika mafanikio ya huyu mama, tunazika mafanikio ya huyu baba. Basi leo nimekuja kukutangazia, yeyote aliyezika mafanikio yako tunavifukua leo. Chochote kilichozikwa tunakifukua leo. Chochote kilichozikwa tunakifukua leo katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana kama wajumbe watatumwa leo. Malaika wa Bwana kama wajumbe watatumwa leo, iwe makaburini, iwe baharini, iwe mitoni, iwe chini ya miti, iwe kwa nyumba za wachawi, watafukua, watafukua, watafukua na watarejesha chochote kilicho chako kilichozikwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Angalia verse 22. Anasema ya kwamba kwa hiyo Yoshua akatuma ujumbe. Oh my God. Kwa hiyo Yoshua akatuma nini? Wajumbe. Leo nimekuja kama mjumbe. Nasema leo nimetuma na Bwana kwako kama mjumbe. Na chochote kilicho chako walizika kitafufuliwa leo kwa jina la Yesu. Kitafufuliwa leo kwa jina la Yesu. Utumishi wa wengi imezikwa, mafanikio ya wengi yamezikwa, uwezo wa kifedha ya wengi imezikwa, uwezo wa kutunza familia imezikwa, but today itafukuliwa Katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba kwa hiyo Joshua akatuma wajumbe, nao wakapiga mbio mpaka hemani. Tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake pamoja na ile fedha chini yake. Sasa angalia 23. Wakavichukua vile vitu toka mule hemani, wakamletea Yoshua pamoja na Waisraeli wote, na wakavitandaza mbele za miguu yao. Amen. Leo baraka zako zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Baraka za familia yako zitarejeshwa kwa jina la Yesu, na utazishika kwa mikono yako, utaziona kwa macho yako, utaishi ndani yake kwa jina la Yesu. Chochote shetani alikuwa amefukia kinafukuliwa leo, kinafukuliwa leo. Afya ifukuliwe, fedha ifukuliwe, ushindi ifukuliwe, baraka zifukuliwe, na chochote kilicho chako kilichokuwa kimefukiwa kitafukuliwa leo na kitaletwa miguuni pako, kitaletwa miguuni pako katika jina la Yesu. Ndoa za mandugu zako zinafufuliwa leo, kazi ya mikono ya madada yako inafufuliwa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa inua mikono yako tuombe. Manda la bashaka tariamando. Sema e Bwana. Sema kwa sauti mzuri na kwa imani. Sema e Bwana Mungu, ninakuomba leo utume malaika wako kama wajumbe mahali pesa yangu imezikwa, mahali uwezo wangu umezikwa, mahali promotion yangu imezikwa, mahali akili za watoto wangu zimezikwa, mahali amani ya ndoa yangu imezikwa, iwe kwa wachawi, iwe kwa waganga, iwe kwa washirikina, iwe kwa wapiga ramli, iwe kwa wasoma nyota, iwe kwa wafugaji wa majini, iwe kaburini, iwe motoni, iwe baharini, iwe chini ya miti. Tunatangaza leo malaika wa Bwana waende kama wajumbe, waende kama wajumbe, uwape makucha ya chuma, uwape mikono ya chuma, wafukue chochote kilicho changu, wafukue chochote cha watoto wangu, wafukue chochote cha familia yangu katika jina la Yesu. Inua sauti yako tuagize malaika. Mwambie Bwana tuma malaika. Mwambie Bwana tuma malaika. Waende kama wajumbe, waende kama wajumbe mahali ambapo nimezaliwa, mahali ambapo nimelelewa, mahali ambapo nimesomea, chochote kilicho changu ambacho ibilisi alichukua, ambacho waganga walichukua, omba na pasho, omba kutoka ndani ya moyo wako. Kuna ukombozi siku ya leo, kuna ukombozi siku ya leo, kuna uponyaji siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, naye Yoshua akafukua visima za baba yake zilizofukiwa na Wafilistia. Leo tunafukua kisima cha uponyaji, leo tunafukua kisima cha afya, leo tunafukua kisima cha kazi. Kisima chako cha mafanikio kifukuliwe leo, kisima chako cha maendeleo kifukuliwe leo. Kisima chako cha ndoa kifukuliwe leo, kisima chako cha uzazi kifukuliwe leo, kisima chako cha huduma kifukuliwe leo, kisima chako cha kazi kifukuliwe leo. Kila fedha yako ambayo imezikwa mchangani, tunaagiza malaika wa Bwana, acha Baba kuagizia malaika, acha Baba kuagizia malaika, acha Baba kuagizia malaika. Chochote kilifikia ndoa yako, chochote kilifikia mzee wako, chochote kilifikia mke wako, chochote kilifikia akili za watoto wako, chochote kilifikia mafanikio kwa kazi ya mikono yako, acha leo kipigwe na malaika wa Bwana, waende kama wajumbe, malaika wa Bwana waende kama wajumbe. Akarababababa ikakaria makataya iyakarabashandariama ekatoriamakataya iyabababababa ikakaria makataya Bashandariamando ekatonda mande yano yakarabashakataya. Tumia ishara za mkono ya kwamba ninafukua kazi ya mikono yangu, ninafukua afya ya watoto wangu, ninafukua. Kufukua ni kuchimbua, kuchimbua ni kufufua. Chochote kilichozikwa, chochote kilichozikwa, umaarufu wako uliozikwa, cheo chako kilichozikwa, ndoa yako iliyozikwa, wakasema hautaoa tena, wakasema hautaolewa tena. Tunatangaza leo ifufuliwe kwa jina la Yesu, ifufuliwe kwa jina la Yesu, ifufuliwe kwa jina la Yesu, ifufuliwe kwa jina la Yesu. Akarababababa, usizubae, usizubae, inua sauti yako tuombe, inua sauti yako tuombe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote adui alificha kilicho chako, anasema ya kwamba ile fedha akaiweka chini kabisa. Tunatangaza malaika wa Bwana wapate pesa yako, waifuate pesa yako, waifuatie pesa yako, mahali ilizikwa waifuatie leo, waifuatie leo. Weka makofi pamoja, weka mikono yako pamoja, tumwambie Bwana, tuagizie malaika, tuagizie malaika, tuagizie malaika wazikue chochote kilicho chako ambacho kimezikwa, ushindi wa watoto wetu, baraka ya kazi ya mikono yetu, mafanikio yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ekarababababa ikakaria makataya iyakarabashandaria manda mando raboshaka taria mando yakaraboshaka ria mandaria iyatotamandere boshaka taya iyakoroboshendaria mandaria, katika jina la Yesu Kristo, chochote kilicho chako kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, afya yako iachiliwe, huduma yako iachiliwe, kazi ya mikono yako iachiliwe, baraka za watoto wako ziachiliwe, amani ya ndoa yako iachiliwe, hata mzee wako aachiliwe, amwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ekaraboshakataya ekatoria manderebo yakarababababa yakarababababa ekatoria mandeyanama ekatoria mandeyanama ekatoria mandeyanama ekatoria mandeyanama eremane kasonda yena eremane kasonda yena, katika jina la Yesu. Asante Bwana. In Jesus name we pray and believe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Nasema weka mikono yako pamoja, tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Huko hapa room, weka mikono yako pamoja, tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ya. Haleluya! Thank you Jesus. Haleluya! Shangilia Yesu, pigia makofi Kristo. Haleluya! Makaraboshandaria mambo. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Mama usiniurete. Nataka tuombe hili ombi la mwisho, alafu tushiriki meza ya Bwana. Ibada itakuwa imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kuweka nasema tena, itendeke kwako kwa jina la Yesu, itendeke kwako kwa jina la Yesu. Shakarabashandari ya mambo. Zekaria chapter 1 16 to 21. Zekaria tunamalizia hapo. Zekaria chapter 1 16 to 21. Leo nimeshangaa mzee Francis ametoa koti akasema ya kwamba leo anaomba, amesimama na hatingiki. Jesus yo, ubarikiwe sana Francis. Zekaria chapter 1 16 to 21. Umefika hapo? Yes, niruhusu nikusomee. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hivi ndivyo asemavyo Bwana, nitarudia Yerusalemu kwa rehema, na huko nyumba yangu itajengwa tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akujenge kwa jina la Yesu.
Rehema za Bwana zikurudie kwa jina la Yesu. Upendo na upendeleo wa Bwana ukurudie kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zirudi kwako kwa jina la Yesu. Nasema maisha ya mtu yaliyobomolewa yajengwe tena kwa jina la Yesu. Kazi ya mtu iliyobomolewa ijengwe tena kwa jina la Yesu. Ndoa ya mtu iliyobomolewa ijengwe tena katika jina la Yesu. Baraka za moto zilizosambaratika zijengwe tena katika jina la Yesu. Sema ninapokea. Sema ninapokea. Tena. Tena. Mara ya tatu tena. Mara ya nne tena, mara ya tano tena, mara ya sita tena, mara ya saba. Na iwe hivyo, na iwe hivyo. Ujengwe tena kwa jina la Yesu, ujengwe tena katika jina la Yesu. Naiwe, naiwe, naiwe maombi yangu, naiwe, naiwe, naiwe maombi yangu, naiwe, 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 hey, naiwe maombi yangu. Jipeni hiki, naiwe, naiwe, naiwe maombi. Oh, naiwe, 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 changamuka, naiwe maombi yangu. Hey, naiwe, naiwe, naiwe maombi. Oh, naiwe, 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 oh, naiwe maombi yangu. Kidogo, haleluya. Naiwe, naiwe, hey, naiwe maombi, naiwe, naiwe,
Naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe,
hey, naiwe, watoto wako na iwe kwa kazi yako na iwe,